Mazumuni ya kuanzishwa kwa chama chetu sisi ambao tulikaa tukafikiri yalipatikana kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9 kifungu kidogo cha pili i kinachosema utajiri wa nchi utatiliwa maanani katika jitihada za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Mazumuni makuu ya chama chetu, ukiachana na mazumuni mama yale ya kuunda serikali kupitia wananchi, lakini mazumuni makubwa ya chama chetu yanapatikana kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9 kifungu kidogo cha pili i kinachosema utajiri wa nchi utatiliwa maanani katika kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapoambiwa ujinga, maana yake ni elimu. Unapoambiwa maradhi, maana yake kuondoa shida mbalimbali zinazokukabili. Kwa mfano magonjwa, kuwa na hospitali nzuri. Lakini unapoambiwa umaskini, maana yake kuweza kumudu mahitaji yetu ya kila siku katika familia zetu. Kwa hiyo mazumuni ya kuanzishwa kwa chama chetu ni kwenda kuwaondoa maadui watatu ambao Mwalimu Nyerere aliwahi kuwataja kwamba maadui wakubwa wa taifa letu ni umaskini, ujinga na maradhi. Mazumuni makubwa ya chama chetu, kama mtatuunga mkono na kutupa ridhaa katika maeneo mbalimbali, tutakwenda kupambana na hawa maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Leo hii haihitaji kuongea sana mkasema mimi mwanasiasa naongea sana. Leo kila mtu mwenye akili timamu anajua kwamba elimu ya Watanzania bado ni elimu ambayo si elimu bora, bali ni bora elimu. Nani anabisha anyoshe mkono juu? Atuambie elimu yetu ni bora. Nani atuambie vituo vyetu vya afya ni bora? Ukienda unapata huduma sahihi, unatibiwa unavyotakiwa. Nani anyoshe mkono aniambie? Nani aniambie kati yetu mmoja mmoja maisha yake ni bora kuliko wananchi wa maeneo mengine? Nani aniambie anyoshe mkono juu? Leo nchi imekuwa na watu maskini, leo nchi imekuwa na elimu duni, leo nchi imekuwa na maradhi mbalimbali, mara UTI, mara typhoid. Mbona magonjwa haya enzi hizo hazikuwepo? Kwa nini magonjwa haya yamekuwa yanazuka tu miaka hii ya karibuni? Mpo hapa mlionitangulia umri. Zamani mambo haya ya UTI yalikuwa hakuna. Au unasema uongo ndugu zangu? Yameletwa magonjwa kwa sababu ya kutufanya sisi tuendelee kubaki kuwa maskini. Inawezekanaje ndani ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu ukienda kupimwa na mbona malaria? Yaani uwe una afya yako sawa, unafanya shughuli zako sawa, lakini leo nakupa homework, ukitoka hapa utaenda hospitali, utapima malaria, utapima UTI, utakuta kati ya malaria au UTI unao. Tumekubali kuwaleta watu ambao wanatufanya tuendelee kuwa maskini, kutupandikiza magonjwa mbalimbali ili tusiende mbele, tubaki kurudi nyuma na taifa lizidi kuangamia.